Mtazamaji wa Kamili Don TV, bado tuko ndani ya mtaa kwa mtaa katika kipindi cha Pekua Pekua. Nimemwona kaka hapa ambaye huwa siku zote nikipita namuonaga hapa katika biashara yake. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Msami.
Umzima kabisa?
Mzima kabisa.
Nataka tupige story mbili tatu kuhusiana na biashara yako hapa. Wewe biashara yako ulianza mwaka gani?
Na kama miaka 2 sasa hivi.
Aha, mtazamaji, hii ni car wash. Usiseme kwamba anasema biashara gani. Huyu anafanya biashara ya car wash hapa maeneo ya Kifula wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Nataka nikuulize kwamba ni nani aliyokushauri uanzishe kazi hii?
Hapana, nilijishauri mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Aha, na kwa siku huwa unaweza ukapata wateja wangapi labda?
Naweza nikapata wateja hata kuanzia 6, 7.
Aha, na biashara yako unaanzaga muda gani?
Ndio. Mimi naanza asubuhi muda saa 2.
Saa 2.
Ndio.
Na huenda ukawa unamaliza muda gani hasa?
Muda wangu wa kumaliza saa 12.
Saa 12 jioni.
Ndio.
Aha, na wateja wako unaowapata asilimia kubwa ni wa maeneo gani?
Maeneo kuanzia Msangeni, Kifula, Mwaniko, Masumbeni ndio wateja wangu naowapata.
Aha, mfano nikija na gari yangu, nataka unioshee, utanifanyia bei gani labda, ili mtazamaji aweze kuelewa, ajue kabisa nikifika Kifula maeneo gani kwa fulani nitaweza kuhudumiwa kuoshewa gari langu. Nataka nijue bei.
Bei mimi kawaida naosha kama Noah naosha 3000, gari kubwa kama Fuso kama Matipa naosha 5000, pikipiki naosha 1000.
Sawa kabisa.
Ndio.
Na mfano sasa umeanza kuosha gari, mteja akaja akasema labda hili gari yangu fulani bado halijatakata, wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya. Ndio.
Unarudia
Ndio, najisikia vibaya.
kabisa? Unarudiaga?
Narudia.
Una uhakika?
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, tuko ndani ya kipindi cha Pekua Pekua, ni mtaa kwa mtaa, niko maeneo ya karibia na Kifula wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Kumbuka jina langu naitwa Happiness Msange, niko na kaka hapa ambaye anafanya kazi katika car wash moja hapa jirani na Kifula. Kaka,
Ndio.
unaishi mwenyewe?
Hapana.
Unaishi na nani?
Nakaa na ndugu. Niko na ndugu.
Hao ndugu unawasaidia katika kuhusiana na chakula nini?
Ndio.
Unawasaidia?
Ndio.
Umeoa?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
Aha. Kwa hiyo hela yako unaipata kwa ajili ya kula na wazazi wako au familia.
Ndio.
Vizuri sana. Mfano imetokea mtu anataka kukudhamini katika biashara yako izidi kukua na kustawi. Utahitaji ama hutahitaji?
Nitahitaji?
Utahitaji.
Ndio.
Utahitaji labda akusaidie nini zaidi?
Kitu kama mashine ya compressor. Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Kamili Don TV, huyu ni kaka mmoja anaosha magari hapa maeneo ya Kifula hapa wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Amesema kama atapata mdhamini ataweza kufurahi na atataka msaidie compressor na mashine kama vile, si ndio?
Ndio.
Na kwenye kuosha magari maji huwa unatoa wapi?
Maji yako hapa karibu.
Hebu naomba unionyeshe.
Hapa sasa inabidi tuende pale.
Aha, mtazamaji, ngoja twende tukaone maji yalipo, ambapo ndipo anapoyatumia kaka huyu katika kuoshea magari yanayoletewa hapa na wateja. Naangalia nisije nikaanguka.
Huko pande huko pale.
Aha. Kameramani wangu mulika vizuri kweli kweli, watazamaji waone. Maji ndio haya mpenzi mtazamaji, ndio anayotumia kaka huyu kwa ajili ya kuoshea magari ambayo analetewa na wateja. Aha.
Shehe.
Kwa hiyo mvua ikija huwaga yanajaa sana, Yanajaa kiasi kwamba
Eh. Anaja mpaka inapita juu.
aha. Na huwa unachota na nini?
Na ndoo zangu.
Ndoo zako. Wewe uko mwenyewe kabisa.
Niko mwenyewe.
Mtazamaji, unaona kidimbwi hiki hapa ndicho anachotumia kaka huyu kwa ajili ya kuchota maji yake ya kuoshea magari. Wewe mpenzi mtazamaji, kama unataka kumdhamini kaka huyu unaweza ukamsaidia.
Hebu naomba utoe namba za simu ambazo mtazamaji ambaye anataka kukudhamini anaweza kukusaidia hivyo vitu ambavyo umeweza kuvitaja. Umesema kompresa na mashine.
Ndio.
Aha, hebu toa namba za simu basi.
Simu bahati mbaya simu iko kwenye chaji.
Aha. Basi mpenzi mtazamaji, utawasiliana na Kamili Don TV, unaweza ukamsaidia kijana huyu kwa ajili ya kujipatia vifaa vya kuweza kuendeleza biashara yake ya car wash. Jina langu naitwa Happiness Msangi. Hiki ni kipindi cha Pekua Pekua na kushukuru kwa kunitazama na nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Kamili Don TV.